Isaya 19. Jamani, mnafunguka lakini. Kwa hiyo kama hujaleta sadaka ya shukrani utakuwa umekosea. Kama una ng'ombe mbili kimbia kalete moja. Isaya 19 ule mstari wa 23. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri. Hapa Misri na maana ya Afrika, haimaanishi ambao hawajaokoka. Na kufika katika Ashuru, Waarabu. Mwashuru, Mwarabu atafika Afrika, na Mwafrika atafika kwa Waarabu, na Waafrika wataabudu pamoja na Waarabu. Jamani, niko nasoma kitabu hivyo, usifikiri nimetunga. Niko nasoma nini? Kitabu. Katika siku hiyo Israeli, yani kanisa, atakuwa watatu pamoja na Mwafrika na Mwarabu, watakuwa baraka kati ya dunia. Niendelee kusoma au umeelewa? Kwa hiyo imetoka. Ibada ya leo sio mchezo jamani. Nikwambia kitu kingine. Shida kubwa iliyotokea kati ya Isaka na Ishmaeli iko katika Mwanzo 25:8. Ibada ya shukrani pia ni ya Iwane, usichoke. Manake shukrani hainogi mpaka upate ufahamu kwa nini ufanye nini shukrani, si ndio? Huwezi ukashukuru kitu ambacho hujui. Mwanzo 25:8, Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Isaka na Ishmaeli wanawe wakamzika katika pango. Sasa ukianzia hapa mpaka Ufunuo, hakuna tena mahali Isaka na Ishmaeli waliwahi kukutana. Ukianzia hapa, soma mstari mmoja mmoja mpaka Ufunuo 22. Hakuna tena mahali Ishmaeli na nani na Isaka waliwahi kukutana kusema good morning sir. Hakuna. Kwa hiyo leo, sema leo tumekutana tena tukiwa uzao wa Mungu Baba. Umeelewa? Yaani ibada jamani, naomba tuipe uzito mkubwa kabisa kwamba imetuletea mambo makubwa. Kwa hiyo nataka upaze sauti, kwa kuwa sasa wewe si wa ahadi tena, bali ni wa uhalisia. Wewe ni wa nini? Ni wa uhalisia. Na ukiendelea ule mstari ambao niliacha wa 29 kule Galatia, wewe kazi yako ilikuwa kuudhiwa tu. Wewe ilikuwa kuudhiwa tu. Nikurudisha kule ni kwanza. Wewe ilikuwa kuchukizwa tu, kukwazwa tu. Wewe nikusome wote mstari ule nilioacha. Galatia 4:29. Hapa ni lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa. Hamna tena. Sasa hivi sisi wote ni uzao nani? Wa Mungu Baba. Hakuna anayeudhi mwingine tena. Hakuna. Hakuna. Sisi wote ni uzao wa Mungu Baba na Mungu Baba yuko katikati yetu. Ndio maana tunasema asante Mungu Baba. Paza sauti, paza sauti, sema asante Baba kwa damu yako. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zaja. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa mambo haya makubwa, mazuri ambayo umetutendea.
Kwenye supu ya asubuhi hii au kwenye starter, maana tuko zaidi ya 7 star hotel. Kuna miungu ilikuwepo, lakini majira yake ilikuwa ni sahihi kabisa. Mungu amerudisha zile nafsi kwake. Leo tunamshukuru Mungu Baba, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyekuwa na mamlaka. Alikuwa anapendwa kwa sababu alikuwa na nini? Na mamlaka ya kuwa mwenyezi. Hata Elia Mtishbi alimtumia katika Wafalme wa Kwanza 18:36 na 38. Hiyo nafsi Mungu ameirudisha kwake. Mola katika Matendo 4:24 alipendwa sana na Waishmaeli kwa ajili ya shukrani, na wakati wao aliwapa majibu makubwa kabisa. Ila sasa itabidi wamwabudu Mungu Baba, maana hiyo nafsi Mungu ameirudisha kwake. Mungu wa Daniel katika Daniel 6:25, sawa? Hiyo nafsi ameirudisha kwake. Mungu wa Daudi tunamsoma sehemu nyingi tu katika Wafalme wa Pili 25, katika Mambo ya Nyakati wa Pili 21:12, katika Mambo ya Nyakati wa Pili 34:3 na katika Isaya 38:5. Huyu alikuwa mtaalamu wa kusifu, upako wa kusifu. Kama unataka upako wa kusifu, ulikuwa unamwomba Mungu wa nani? Wa Daudi. Ila hiyo nafsi Mungu ameirudisha kwake. Yehova mtaalamu wa kupiga, huyu ni Mungu anayepiga, ila alikuwa amegawanyika katika nafsi nyingi nyingi, ila msingi wake uko katika Kutoka 6:2. Hiyo nafsi pia Mungu ameirudisha kwake. Mungu wa majeshi alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka na utisho. Tunasoma katika Malaki 4:1-3. Hiyo nafsi Mungu ameshairudisha kwake. Mungu wa Elia Mtishbi aliyekuwa na nguvu ya kujenga madhabahu na kusikika, ndivyo tunavyoona katika Wafalme wa Kwanza 18:30 na 33 au ukitaka mpaka 40. Hiyo nafsi Mungu ameirudisha kwake. Nafsi ya Yesu Kristo aliyependwa, aliyesujudiwa na kufuatwa na multitudes, hiyo nafsi Mungu ameirudisha kwake. Basi nataka ujue tunayemshukuru leo ni Mungu Baba. Amerejeshewa kila kitu, useme imekuwa kubwa kwa leo. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu ukiwa na sadaka ambayo itasababisha leo. Naomba unapoleta sadaka hii uwe na jambo moja, kwamba kuanzia sasa hivi unapokuja kwa Mungu utakuwa na maandalio, sawa? Kwa hiyo leo tunapokea maandalio ya moyo. Maandalio ya nini? Waislamu wanaita uzu. Waislamu wanaita nini? Uzu. Sasa sijakwambia unapokea uzu, ila mimi nakwambia hivi, unapokea nini? Maandalio ya moyo. Unapokuja wapi? Ibadani, au usafi wa moyo. Mathayo 5:8 inasemaje? Sijasikia sauti. Heri wenye moyo. Kwa hiyo ninakusihi unaposimamisha kusudi la leo, tunasimamisha kusudi hii ili tutakaposhukuru Mungu amwagike hapa. Yaani tuondoke tumeloa mafuta, tuondoke tumeloa mafuta. Sawa? Basi tunaondoka tumeloana nini jamani? Mafuta. Sasa waimbaji, sijui mnatuimbia wimbo gani? Nataka waje wanacheza ule wakuja wanacheza, waje wanacheza ule. Waufanyie mazoezi kabisa. Usikawie kama wanakwaya.
Mungu Baba, na siku ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya ibada ya shukrani. Asante kwa kuwa sasa tumepata nafasi ya kukushukuru wewe Mungu Baba uliyeacha mahali pako kule mbinguni ukaja kuishi na sisi leo. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa ajili ya ufahamu wa shukrani ambao utatupa wewe mwenyewe sasa hivi kwa utukufu wako. Tuko tayari kupokea, kujifunza na kuhama kituo cha ufahamu kwa damu yako imekuwa. Pata kiti cha Agano Jipya, kiti cha Agano Jipya. Nimesema nataka nikupe ufahamu wa nini? Wa shukrani. Ufahamu wa shukrani. Mliosimama, Mungu awatie nguvu na waambukiza upako wa kusimama siku nzima. Nataka tupite kuanzia kule juu mlimani mpaka leo kwamba hali ya shukrani kwa Mungu Baba ilikuwaje. Tunaanza na Ezekiel 28:13 mpaka 15. Tunaanzia pale, alafu tuone hali ilikuwaje. Ezekiel 28 kuanzia 13 mpaka 15, neno linasema hivi: ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na maharamani na dhahabu. Kazi za matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Shika neno. Sasa hapa ni Mungu Baba akizungumza kwa habari za kerubi aliyekuwa wa kwanza kuumbwa kwa uzuri wote, aliyepakwa mafuta wa kwanza, sawa, akatembea juu ya mawe ya moto, akaumbwa kwa uzuri sio wa kawaida. Akitembea namna hii, muziki unalia kuliko huu uliokuwa unasikia hapa, bila yeye mwenyewe kushika gitaa au keyboard, lakini hakuna mahali aliposema asante Mungu. Pamoja na kuumbwa wa kwanza, kupakwa mafuta wa kwanza, kupewa upendeleo wa kwanza, hakusema asante.